Wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu ishiye milele, asante kwa zaburi za aina hii ambazo zilihifadhiwa hata kizazi chetu. Umetutendea hivi kwa sababu unatupenda, nasi tunapozisoma zinatutia faraja na amani. Wewe uliye Mungu, uliye Bwana na Mtakatifu, tunapoitafakari Zaburi hii ya 23, tunakusihi ukae pamoja nasi kwa jina la Yesu, amen. Kwa dakika hizi 6 ambazo tumebaki nazo, ninaomba niwatafakarishe kidogo juu ya Zaburi ya 23. Bwana ndiye mchungaji. Watu wa Mungu, mchungaji wetu ni Mungu. Mchungaji wetu ni Bwana. Mchungaji wetu, mwongozi wetu, anayetupa riziki, anayetuongoza katika kila aina ya njia ni Bwana. Kila mapito unayopitia, kiongozi wako ni Mungu. Usije hata siku moja ukampa credit shetani katika mambo mabaya ambayo unapitia, ukasema shetani kanipitisha huku, shetani kanifanyia hiki, kinanipata kwa sababu ya shetani. Usifanye kosa hilo, kumpa credit, kumpa sifa shetani kwa matendo ambayo Mungu ndiye anayeyafanya. Bwana ndiye mchungaji, Mungu ndiye mchungaji wangu, Mungu ndiye mchungaji wako, na mchungaji anawapitisha kondoo wake katika njia mbalimbali. Kuna muda anawapitisha kondoo katika mabonde, mabonde mazuri yaliyojaa majani ya kula na maji ya kunywa. Mungu ndiye anayepitisha watu katika mabonde mazuri. Usiingie kwenye mtego wa kusema fulani kafanikiwa haraka kwa sababu ya Freemason, fulani kafanikiwa haraka kwa sababu amedhurumu. Hapana, don't judge tu kwa haraka namna hiyo. Anayewapitisha watu kwenye mabonde ya majani ya mibaraka ni Mungu, sio Freemason. Na usije ukafika mahali ukasifu vyeti vyako ukasema mimi nilisoma ndio maana nimepata kazi nzuri. Hapana, sifa na shukurani zimrudie mchungaji wako Mungu. Mungu ndiye mchungaji wako, ndiye anayekupitisha kwenye mabonde ya malisho mazuri, ndiye aliyekupa ajira nzuri, ndiye aliyekupa kazi nzuri, ndiye aliyekupa afya njema. Sio daktari, sio kanuni za afya, sio kuishi eneo fulani nzuri. Anayekupa afya njema na nzuri ni Mungu. Mungu ndiye mtoa afya, Mungu ndiye mtoa ajira, Mungu ndiye anayekupa biashara, Mungu ndiye aliyekupa mume mzuri uliye naye. Anakupitisha kwenye njia nzuri kwa ajili ya mapenzi yake. Kuna muda atakupitisha kwenye majani na malisho mazuri. Anasema kuniuisha nafsi yangu na kuniongoza. Hiyo aya ya 3. Anayekuponya ni Mungu, anayekuongoza ni Mungu katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Kuna mahali umepitishwa na Mungu, hukustahili kupita, ila kwa ajili ya jina la Mungu amekupitisha kwenye njia hizo. Kwa hiyo msifu Mungu, usisifu daktari. Msifu Mungu, usisifu elimu. Msifu Mungu, usimsifu bosi. Msifu Mungu, usiwasifu marafiki. Usisifu connection, msifu Mungu. Sifa na shukurani kwa kila njia njema unayoipitia, imrudie Mungu. Nitasema hivi na najua hii kauli naweza ikakuchanganya. Aya ya 4 inasema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Wewe nani? Mungu yuko pamoja nami. Gongo lake na fimbo yake vinanifariji. Sasa nikuulize swali, kondoo akipigwa fimbo na mchungaji anaumia haumii? Jibu, anaumia. Je, kondoo amshukuru mchungaji wake kwa fimbo aliyopigwa? Jibu, amshukuru mchungaji. Kwa nini? Kwa sababu mchungaji aliyempiga fimbo kondoo ndiye anajua sababu ya kumpiga fimbo kondoo. Tie moyo asubuhi ya leo, unapopita kwenye bonde fulani la uvuli wa mauti, unapopita mahali fulani kwenye harufu ya kifo, unapopitishwa katika maisha yenye harufu ya kufilisika, yenye harufu ya kukataliwa, yenye harufu ya kupata hasara, kwenye harufu fulani yoyote mbaya, anayekupitisha hapo ni Mungu, sio shetani. Kwa hiyo usiharakishe sana kumsifu shetani, usiharakishe sana kusema shetani kanipiga hasara. Na wewe mshiriki, mwana msemezana, usiharakishe sana kumhukumu mwenzako kwamba yamempata kwa sababu alivunja sabato, yamempata kwa sababu aliiba zaka, yamempata kwa sababu alioa mke wa pili. Hapana, anayepitisha watu kwenye njia zote nzuri na mbaya ni Mungu. Kwa nini anakupitisha kwenye njia hiyo? Ni fimbo yake, anakuonya, anataka usije ukalemaa. Huenda ameona tabia fulani mbaya inataka kuzaliwa, anakupitisha kwenye bonde la uvuli wa mauti, unuse kifo, unuse ugonjwa, unuse hasara, unuse kukataliwa, unuse mambo mabaya, unuse maumivu, ili fimbo hiyo, ili maumivu hayo, ili shida hiyo itengeneze tabia yako. Atakapoona umekamilika, atakutoa kwenye bonde hilo. Na aya inasema, waandaa meza yangu machoni pa watesi wangu. Wakati fulani mafanikio yako Mungu atayaweka mbele ya watesi wako. Mafanikio yako Mungu atayaweka mbele ya watu ambao kwa kweli hawataki ufanikiwe, hawataki ufanikiwe. Hapo ndipo mafanikio yako Mungu anayaweka. Ili ufikie mafanikio yako, lazima upite mbele ya mtu ambaye hataki ufanikiwe. Ili upate jambo fulani jema, lazima upite kwenye njia ambayo amesimama mtu ambaye hataki hilo jambo jema ulipate. Kwa nini anafanya hivyo Mungu? Anafanya ili siku utakapolipata hilo jambo jema, usijisifu mwenyewe, bali urudi umsifu Mungu, kwa sababu ndiye aliyekupitisha mbele ya macho ya adui zako. Umenipaka mafuta. Ngoja niwaambie watu wa Mungu, Mungu anapokupitisha katika matatizo hayo, Mungu anapokupitisha katika njia walikosimama adui zako, uwe unaelewa kwamba wewe umepakwa mafuta, umewekwa wakfu kwa ajili ya kulipata lile jambo. Usiwatazame maadui, usiwatazame watu wabaya, usitazame ubaya wa njia. Wewe tazama kile kilicho kichwani mwako. Kichwani mwako kuna mafuta ya kutengwa rasmi kwa ajili ya kazi na shughuli hiyo njema. Kikombe chako na kifurike. Kikombe chako kitafurika kama utakubali kupita njia ambayo Mungu ameamua kukupitisha. Aya ya 6, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Haleluya! Mungu akubariki asubuhi ya leo. Wema na fadhili zikufuate siku zote za maisha yako, ukae nyumbani mwa Bwana milele. Haleluya! Mungu akufanye kukaa mbele za Bwana milele, akufanikishe milele, akupe hamu ya kukaa mbele za Bwana milele, akutunze milele. Ukiugua msifu Mungu, ukipona msifu Mungu, ukipata hasara msifu Mungu, ukitengeneza faida msifu Mungu, ukikataliwa msifu Mungu, ukikubaliwa msifu Mungu, ukipata shida msifu Mungu. Hizo njia zote anakupitisha ili akutengeneze uweze kufaa kwa ajili ya ufalme na miliki ya mbinguni. Mungu akubariki, uwe na hamu ya kukaa nyumbani mwa Bwana milele, katika shida na katika raha, kwa jina la Yesu, amen.